So let's read Luke chapter 11, verses 10 through 13.
Hebu tusome Luka
11?
11 10 hadi 13.
Verse 10 to 13.
Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao?
Is that you ask to be filled with the Holy Spirit.
Kwa hiyo jambo kubwa hapa ni kuomba ili ujazwe Roho Mtakatifu.
If you do, your Heavenly Father will give it to you.
Kama utafanya hivyo, Baba yako wa mbinguni atakupa,
If you mean it from your heart.
kama utahitaji kutoka moyoni mwako.
So some of you may have asked already to be filled with the Holy Spirit.
Baadhi yenu mwaweza kuwa mlishaomba tayari kujazwa Roho Mtakatifu.
You read in the Bible about how people were filled with the Holy Spirit.
Mlisoma katika maandiko namna ambavyo watu walijazwa na Roho Mtakatifu.
You said, Lord, I want to be filled with the Holy Spirit.
Msema Bwana, naomba kujazwa Roho Mtakatifu,
And you felt His presence on you.
na ukasikia uwepo wake ndani yako.
So you were filled with the Holy Spirit.
Kwa hiyo ulijazwa Roho Mtakatifu,
But you did not understand about speaking in tongues or the other gifts of the Holy Spirit.
lakini hukuelewa kuzungumza katika lugha mpya au katika vipawa vya Roho Mtakatifu.
But we will talk more about that later.
Tutazungumzia zaidi hapo baadaye.
So why should you ask for the baptism in the Holy Spirit?
Kwa nini uombe ujazwe Roho Mtakatifu?
First of all, because it is the biblical pattern of what Christians should do.
Kwanza ni tunaona mfano uliopo katika Wakristo wa Agano Jipya waliofanya katika Biblia.
The Bible is God's word, and it tells us how to follow Jesus.
Tunajua kwamba Biblia ni neno la Mungu na linatuambia jinsi ya kufuata Yesu.
12 mstari wa 7 mpaka 10, Biblia inasema, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Amen.
Baptism in the Holy Spirit.
Unapopokea ubatizo wa Roho Mtakatifu,
All of these gifts are available to you
vyote vipawa hivyo vinapatikana kwako
when the Holy Spirit gives them to you.
wakati Roho Mtakatifu atakapotoa kwako.
It is the Holy Spirit who gives you that gift when He wants it to be used in the church.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye atoaye hivi vipawa anapotaka vitumike katika kanisa lake.
These gifts are very important.
Vipawa hivi ni muhimu sana.
How can you do spiritual warfare if you do not have discernment of spirits? You cannot tell what's going on.
Je, utawezaje kufanya vita vya kiroho kama hauna Roho Mtakatifu wa kuweza kukuambia au kukuongoza au kukupigania?
It will be hard to see miracles and healings if you don't have the gift of faith or the gift of healing or the gift of miracles.
Hauwezi kuona vipawa vya miujiza kama hauna vipawa, hamna kanisani, hamna vipawa vya miujiza, hakuna vipawa vya uponyaji, hakuna vipawa vya aina mbalimbali.
Speaking in tongues in private is a very great gift from God.
Kwa hiyo kunena kwa lugha binafsi, anaponena mtu peke yake na roho yake, ni jambo muhimu sana kwake.
When you are baptized in the Holy Spirit, you are able to speak in tongues if you understand and you want to.
Kama umejazwa Roho Mtakatifu, unaweza ukazungumza katika lugha mpya kama unaelewa au unataka.
But it is not something you speak out loud in the church for everyone to hear.
Kwa hiyo lakini sio jambo la kusema mtu atamke kwa sauti ili kila mmoja asikie hicho unachokitamka hapo kanisani.
That is the gift of tongues that needs to be interpreted.
Kama utatamka hivyo, basi ni kipawa ambacho kinatakiwa awepo mtu mwingine wa kutafsiri hiyo lugha.
So, but if you are baptized in the Holy Spirit, you can speak, you can pray in tongues.
Kama umejazwa Roho Mtakatifu, unaweza ukaomba katika lugha mpya.
We call it a prayer language.
Tunasema hiyo ni lugha ya maombi.
You can pray while you're driving your car, or while you're riding a bicycle, or while you're walking.
Unaweza ukaomba katika lugha mpya wakati unaendesha gari au unaendesha baiskeli au unatembea peke yako.
You can pray it during your devotion time in the morning.
Unaweza ukaomba kwa lugha mpya kama wewe uko katika wakati wa maombi peke yako,
Or if the whole church is praying loudly together,
au kama kanisa lote linaomba hivyo kwa pamoja.
you may pray in tongues loudly, but no one will hear you.
Unaweza na wewe ukaomba kwa lugha mpya wakati hakuna mtu atakayekusikia kwa sababu wote wanaomba.